Mimba ya msukule.
Hodi hodi.
Karibu. Karibu mgeni. Baba.
Eh, nilishapwewa tena hapa nikasema hawa watu wako wapi?
Karibu. Nilienda hapo sokoni hapo kutafuta tafuta vile vitafunio vya asubuhi. Karibu baba, ngoja nilete vitu kwanza.
Ah, sawa.
Toka ni asubuhi asubuhi hii tena. Baba, tena viti hatuna. Inabidi mudi tukae kwenye kisado tena.
Haina shaka.
Karibu baba.
Za saizi.
Mzuri tu, salama baba.
Sasa mashikamoo.
Mara.
Mama, mimi nimekuja au jambo lililonifanya linisukume kuja hapa.
Karibu.
Kuna kijana amenifika kama ameona ua hapa nyumbani kwako, tunda lilio bora, ametokea kulipenda. Kwa hiyo amenifata kutokana na hili jambo la heri. Hicho ndicho kilichonifanya mimi kinisukume kuja hapa kwako kuja kukupa taarifa. Kwa hiyo jambo la heri naomba liende kiheliheli, kwa sababu unajua vijana wa sasa hivi wanachowaza wao ni kutafutiana tu watoto wasiokuwa na msingi ambao wa nje wa ndoa. Kwa hiyo si jambo zuri, kutokana naye akili zimetungamana mpaka amenifuata mimi, kweli yeye amekuwa. Kwa hiyo ili swala naomba mlichukulie uzito kidogo, lisiwe wepesi wepesi, sababu jambo la heri mwenyewe unajua.
Sijui ndio chakula hichi anachokula huyu kiumbe, sijui kitakula kwa sababu mzee Mudi hajaniambia anakula nini kiumbe hichi. Mambo haya ya tamaa haya yani yananichanganya kweli. Ah. Leo tabi, Mungu wangu. Acha bwana, acha. Achia huko.
Jambo la heri mwenyewe unajua vijana wetu hawa, dunia imebadilika kwa kweli.
Sawa, mi nimesikia, lakini kabla sijatoa maamuzi yoyote, nilipenda nijue kijana gani aliyoona tunda kwangu au ni hua.
Ni kweli ni haki yako kujua mwenyewe. Tani anaitwa Chipangwe.
Chipangwe huyu huyu?
Eh, huyu huyu anayeuza ndizi.
Sawa, mi nimesikia, nategemea jibu yatakuwa mazuri, usiwe na wasiwasi.
Nitashukuru sana.
Lakini jibu kamili tabu niende kwa mjomba wake au nikakae na familia yangu, jibu litalotoka lolote nitakuja kukwambia, lakini tegemea jibu litakuwa zuri, kwa sababu mtoto wa kike akishakuwa inabidi apate mwenzake, na sisi watoto wa kike biashara ya nyanya leo utaiona mzuri, ikilala kesho ukiipeleka sokoni mbovu.
Ndiyo. Aya, sawa. Ndiyo. Ni sawa, ila ni hivyo tu, naomba liwe haraka haraka, unajua tena asije akaingilia ibilisi kati.
Haya.
Sawa. Kwa hiyo acha mimi niondoke, Mungu akibariki tutakutana tena.
Haya, karibu.
Aya, sawa.
Safari njema. Haya, karibu baba.
Ah, asante.
Haya.
Mzee Mudi, Mzee Mudi.
Halo. Eh. Vipi? Vipi?
Vipi?
Eh?
Sielewi kabisa nyumbani.
Imekwaje?
Nyumbani.
Vipi?
Nyumbani.
Eh, imekwaje?
Kule nyumbani.
Ndio kumekwaje?
Yule ulioniletea.
Eh, kuwaje?
Ananivuta.
Anakuvuta nguo?
Nguo.
Ya msingi hapa ninachokwambia, yule bado ana akili yake tu, akili yake tu ndio kidogo, lakini matamanio ya moyo yapo.
Dada, wewe mwenyewe katika swala hili mlipokeaje?
Mimi katika hili kwa vile jambo la heri nimelipokea kwa mikono miwili, sijui wewe kaka.
Ina maana gharama zote tulizozifanya zile kumsomesha Zuena na bado kafeli, sisi tuna moyo kunataka kumuendeleza katika swala zima la fani, eh? Na tumeshapanga tayari maandalizi yote hapo sehemu sahihi. Hii dadangu kuleta swala hili nalo hili nalo.
Kwani kaka, hamna wale waliolewa na wakafanya kazi zao? Kwanza wepesi uliokuja kujifundisha nyewe kwa nkewe Kigumi, sikaolewa na Zuena akishaolewa aendi huko ufundini kujifundisha. Hili ni jambo la heri. Kama jambo la heri kwenda kwa heri, tulipokee kakaangu kwa mikono miwili.
Jua Zuena wewe ndio mzaa na ndio ujauzito miezi 9 hadi kujifungua. Mimi ni mjomba wake, pia na nafasi kubwa kwa Zuena. Na mimi ningekuwa mwanamke angeniita mama mdogo. Sio vizuri. Na Zuena bado mtoto mdogo. Zuena palipo anatakiwa aendelee nani na fani ili baadaye atakapotokea kuolewa, sawa eh? Na kazi yake mwanaume anakuwa mnyanyasi. Sasa yule dadangu kwa hongo ndogo ndogo ulizopewa ushasahau malengo yote tuliyopanga. Eh? Tena wewe ndio unakuwa mshenga. Unakuwa sasa leo hii wewe hamasa katika swala la kuolewa Zuena. Dada, mimi kama mimi mjomba katika swala hili sipo tayari.
Unajua kaka, Zuena kakua. Na kama kakua kaka, umenipa ulinzi wa kumlinda Zuena. Leo mimi na Zuena
Hiyo ya moyo yapo. Yule ana matamanio. Yani anavumilia sasa ndio ameona unaona ndio hivyo lakini dawa yake kubwa zaidi, nitafutie mtu binti, nitafutie binti awe naye na atafanya kazi kwa bidii zote, kwa nguvu zote. Lakini usipofanya hivyo atakusumbua.
Sasa Mzee Mudi, ni sehemu ndogo tu. Umenikosea.
Kwamba
ungeniambia.
Na basi haikuwa tatizo. Mimi nilikuwa na maana kwamba iwe kama nikikuelekeza yote utakuwa utasahau mengine. Nakubali. Utajua sio na pressure hiyo tu ninavyokuambia mimi.
Asante.
Umeelewa?
Asante.
Haya.
Zuena. Leo mimi na Zuena tunalala kitanda kimoja. Yeye analala nyuma, mimi ninalala mbele. Na mlango ninafunga kitasa. Kazi hii ya kuilinda mimi siwezi. Leo katokea mume Zuena aondoke mbilini, unanipa kazi ya ulinda. Mimi ule ulinda siwezi. Mimi ninasema Zuena aolewe. Kama ndo mimi Zuena nimesimama mimba miezi 9 na nikanzaa Zuena, ninasema Zuena katokea mume hapa, Zuena lazima haolewe tu.
Sisi tumefilisika kuhusu Zuena. Mimi leo hii mimi napalala paeleweki. Eh? Kibanda kibaki kieleweki. Mimi Zuena na malengo nayo. Mimi Zuena namjali kama mwanangu. Sababu nafanya hivi labda simpendi, hapana. Kama mwanangu. Na jambo nafanya hivi hapa kwa maendeleo yetu sisi baadaye, mimi na wewe na yeye mwenyewe binafsi. Sasa yangu leo ushajisahau tumepanga nini huko tulikotoka. Eh? Kongo ndogo ndogo yangu. Mimi kama mjomba Zuena hataolewa. Na kama unataka Zuena kumuozesha, sawa? Mimi na wewe tena tushagawana njia. Na hapa kwangu hapa uone kituo cha polisi, yani uone yani kipaa tu. Eh? Unafanya dada yangu unafeli wapi? Tumpanga mangapi kuhusu Zuena? Dada yangu badilika. Wewe vipi bwana? Mimi haiwezekani. Sisi tumefilisika kwa sababu Zuena. Eh? Afu Zuena kitu moja kizani kabisa. Kama Zuena ukimuozesha bwana nyumba hii kwangu bwana, udugu hapo ushakufa.
Huyu kakaangu sifa makweli, watu wanasema mchawi mtu mpaka katumwa.
Tushagawana makoo tayari bwana. Mambo gani ya kishenzi haya?
Kaka yangu kasharogwa huyu Zuena hapa ataolewa, ataolewa tu.
Mimi nafilisika kwa sababu ya Zuena bwana. Kwa nini nifilisike kwa sababu ya Zuena?